Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Tumjue shetani na mbinu zake, au tumjue adui na mbinu zake. Tukiendelea ndugu zanguni Waislamu, ni kwamba tulikuwa tunachambua na kutaka kujua shetani vile alivyo, maumbile yake na vipi alivyo. Tumejua ameumbwa kutokana na moto, na yeye pia ni katika majini, alafu pia ni anapita kama vile aya hadithi tumesoma, anapita mapito ya damu. Kwa nini anaweza kupita kwenye mapito ya damu? Kwa sababu yeye kiwiliwili chake ni kiwiliwili ambacho hasa ni mada ambayo ni laini, yani sio kama mimi binadamu ambaye nimeumbwa kwa, au vitu hivi ambavyo tunaviona miti na vitu vinginevyo ni vigumu, haviwezi kujikunja kwa wepesi au kulainika. Yani yeye ni mfano wa hewa. Kwa mfano kama oxygen ni kitu, ni mada ambayo ni laini, huwezi kuiona labda kwa macho hivi hivi, lakini ipo hapa tunaiona, inapita na inaingia kwenye midomo yetu na pua zetu. Pia vile vile yeye mfano wake ni mfano wa kama hiyo, yani ni mada ambayo ni laini na ana uwezo wa kujibadilisha sura na akawa na sura tofauti tofauti, akajifanya binadamu, akajifanya mti, akajifanya mnyama na mingineo. Sasa tukiendelea na hadithi tunaambiwa ya kwamba kama tulivyoona anaingia kwenye moyo, pia anaingia. Imam Ali anasema ya kwamba ihdharu aduwan, yani jitahadharini kutokana na adui huyu ambaye nafadha fi sudur, anapenyeza kwenye vifua, khafiyan, na yani kwa wepesi, kwa kisiri ambaye haonekani. Wanafatha fil adhani najia, na anapenyeza kwenye masikio, anazungumza kwa sauti na huwezi kujua ya kwamba ni mtu mwingine, ni kitu kingine kisichokuwa wewe kinachokuzungumzia, utafikiria ni wewe unazungumza na nafsi yako. Tukiendelea tunapata pia kama tulivyosema, yeye ni laini lakini ana nguvu kiwango gani? Ni kwamba anaingia, mapito yake ni wapi hasa mpaka kuingia kwenye binadamu? Anapitia kwenye masikio ya mtu. Binadamu ana masikio mawili ya ndani na masikio mawili ya nje, kama vile tunavyoona katika baadhi ya hadithi ya Imam Sadiq alayhi salam anasema ma min qalbin illa walahu udhunanin, yani mtu katika moyo wake, mtu yoyote yule ana masikio mawili. Ala ahadihima malaku rushdu wa ala al-akhar shaitanil muftin, yani katika sikio upande moja kuna malaika mmoja ambaye ni mwenye kumuongoza na kumwelekeza kwa mazuri na kumjalia aweze kufanya mambo mazuri, na kwa upande wa sikio lingine ambalo litakuwa la kushoto, shaitanun muftin, ambaye ni shetani mwenye kumfitini na kumtia wasiwasi. Hadha yaamuruhu wa hadha yazjuruhu, huyu anamwamrisha na huyu anamkataza. Malaika anamkataza mabaya, shetani anamwamrisha maovu. Ashaitanu yaamuruhu, shetani anamwamrisha bilmaasi, maasi, walmalaku yazjuruhu, na malaika anamkataza kufanya hayo maovu. Wa huwa qaulullahi, na hii ndio kama vile ilivyo kwenye Qur'ani, anil yamini wa anishimali aqaid, yani katika upande wa kulia na upande kushoto qaid, yani kuna waliokaa hapo. Ma min lafdhin min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hila pia vile vile hatamki chochote kauli yoyote ila ya kwamba kuna malaika wawili pia Wengine wanamwandikia raqibun na atid, yani kuna mmoja anaitwa raqib na mwingine atid, anamchunga nini, anaandika mazuri yake, huyu mwingine anaandika maovu. Hawa mashetani ni wangapi ambao wanamfata binadamu kumpoteza na kumwangamiza? Idadi tumeona ni wawili wametajwa, ni mmoja pale wa kwenye masikio, lakini kuna wengine inshallah tukutane tuwajue ni wakina nani, ni wangapi ambao wanampoteza binadamu.